Tena kufika hapa nyumbani siku ya leo. Haya mambo yote mimi napitia sio kwa sababu ati mimi nilimkosea mtu yeyote. Najua wengi mnashangaa, Rashid ni rafiki ya rais, inakuwaje Rashid alishikwa akawekwa korokoroni? Nataka niwaambie hapa leo, ndugu zangu, walienda wakaambia rais ya kwamba mimi nilijiabduct, nilienda nikajifunga makamba, nikaenda nikajikalisha kwa msitu. Rais akawaambia, sitaki mseme mimi natetea Rashid kwa sababu ni mtu yangu. Kama Rashid ako na makosa, nyinyi fanyeni uchunguzi, alafu mwishowe mtuambie ni makosa gani Rashid alifanya. Na mimi leo nasimama hapa ndugu zangu kuambia, mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuleta hapa rais akiwa Minister wa Higher Education, tukiwa kwa kampeni ya no na yes. Mimi na rais sisi ni wa marafiki wakubwa sana, na niko na historia na Rais William Ruto. Nataka nitangaze ya kwamba yule ambaye alisaidia Fernandes Barasa mimi kuwekwa korokoroni ni rafiki yangu ambaye mimi nimetembea na yeye tukitafutia Rais William Ruto kura, ambaye anaitwa Farouk Kibet. Na mimi nataka niambie ndugu yangu Farouk Kibet, wewe rais amekupatia kazi kubwa sana katika ofisi yake. Tafadhali usitumie mamlaka ambayo rais amekupatia kunihujumu mimi. Mimi nilikuwa mmoja wa wale walisimama na wewe wakati tulikuwa tunatafuta kura ya Rais William Samoei Ruto. Huyu Barasa leo unasema ni rafiki yako kwa sababu ya biashara kidogo mnafanya na yeye kwa kaunti hapa, isifanye wewe Farouk Kibet ukasahau marafiki wale mlihangaika nao mkitafuta serikali ambayo mko nayo siku ya leo. Mimi nataka niambie mandugu zetu wakubwa, mimi mliniona hapa na Musalia na kina Wetangula, si mliniona tukisema ya kwamba hawa ndio viongozi wetu ambao tunapeleka pale mbele, tukiwa na shida wao ndio watasimama hapo watatutue. Mimi nashangaa ndugu zetu Waislamu, mmefunga mnasaumu. Mimi nimefungwa makamba, nimepelekwa msitu kwenda kunyongwa. Ndugu yangu Musalia ambaye sisi tulibeba hivi leo ni Prime Minister wa nchi ya Kenya, hata MCA wake ni wa ODM, MP wake ni wa UDA, senator wake ni wa ODM, governor wake ni wa ODM, lakini tulimbeba hivi, Rais William Ruto akamfanya Prime Minister of the Republic of Kenya. Mimi nimefungwa makamba, nataka kuuawa. Ndugu yetu Musalia anakuja hapa Kakamega, hatuketi na ndugu zetu Waislamu ati kula futari. Jameni, hiyo ni haki kweli jameni? Na ndio vile mimi leo nimekuja kuambia hapa ndugu yangu, nataka I put it clear so that you understand. Vita ambayo niko nayo Rais William Ruto hayuko ndani kabisa. Watu wenye wako kwa vita zangu ni ndugu zangu wakubwa hapa nyumbani, ndio wenye wana feel ya kwamba pale mbele sisi tunakuja, tutakuja kuchukua nafasi zao. Na mimi nataka niwaambie leo mchana mchana hapa nyumbani, sisi leo tuko na namba 3 na namba 4 kwa serikali. Sisi kitaka uchumi vyetu ni miwa tunategemea Mumias, kampuni yetu ya Mumias na kampuni yetu ya Nzoia Sugar. Leo mmeona tani ya mkulima imetolewa 7,000 imerudishwa shilingi 5,000.